Kijiji Tambua Haki. Maisha ni zawadi ambayo kila mtu anapaswa apate. Japokuwa mvumilivu hula mbivu, lakini methali hii kwako haikuwa na maana. Pale ulipovumilia mbivu, ulikula vilivyooza. Pale ulipojaribu kupiga kelele za haki kama mnyonge, shida na tabu ndio ilikuwa jawabu lako. Shida ya maji ilikithiri kuliko kawaida. Hata maji ya barabarani yalionekana yafaa kwa matumizi ya binadamu.
Tambua haki, ardhi ni mali yetu, tuitumie sote. Huduma za afya ni haki zetu sote. Chemi chemi zote za maji ni urithi wetu sote. Tuyatumie sote, tuwe na furaha. Maisha bora, elimu ni haki yetu sote. Tuache wizi, rushwa, tufurahi sote. Misitu, wanyama, wadudu, urithi wetu sote. Tuvitumie sote, tupate furaha. Mlopewa dhamana, mbona mwatutesa? Acheni ubinafsi wenu, ufisadi wenu, tufurahi sote.
Lakini wengine walihama kijiji na kukimbia kabisa, mithili ya kunguru mwoga anavyokimbiza bawa lake.
Tambua haki, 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 tambua haki.
Watoto mbalimbali na raia wasio na hatia walipoteza maisha. Uchungu ukazidi kuwajaa wazawa.
Tambua haki, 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 tambua haki.
Tambua haki.
Tambua haki, tambua haki, tambua.
Mama Ludo, kumbuka huku.
Karibu.
Nasikia. Hii ndio habari njema wote walikofikishia. Nimeamua kujitoa rasmi katika huu ulinzi shirikishi katika hichi kijiji cha Tambua Haki.
Kwa nini tena mume wangu?
Nimeshindwa.
Kijana, afadhali sana umekuja. Kijana, unafahamu yule mzee Chambuli Omari?
Ndio mzee.
Yaani yule kwa miono ana ng'ombe nyingi, ana mke na ana mali na mashamba mengi sana. Unaona bwana? Sasa juzi nimeenda kumuomba pesa lakini amenikatalia. Wakati akijua kabisa kwamba sisi ndio tu viongozi tunamlinda ndani ya kijiji hiki. Maovu yake yote anayotenda sisi tunawalinda. Tunamlinda na majambazi, tunamlinda na kila kitu, lakini hataki. Sasa asante sana kijana. Asante. Wewe nenda tu. Sasa yule dada yake moja auawe. Hakuna kitu kingine.
Mzee, nishawahi kufanya hivyo kwa yule mzee wa mtaa wa pili.
Juzi umenituma sehemu nyingine nimefanya vile, leo hii unaniambia tena kwa huyo mzee. Naona hawa watu hawana hatia, ndio kwa tunawaonea bure tu.
Wana hatia kama sisi kuna hatia, sisi wanatukatalia sisi viongozi wao. Unaona? Sasa kijana, mimi nachokwambia, unanipinga mimi? Usiwasi unanipinga mimi kiongozi wa kijiji?
Lakini tunawaonea mzee, wanakuwa hawana hatia.
Kijana, unakaidi amri yako niliyokupa mimi mkubwa wako wa kazi, si ndio? Sasa kuna mambo mawili, chagua moja. Ukatekeleze kazi niliyokutuma au vua magwanda, kazi imekushinda.
Kazi imenishinda mzee, siwezi.
Sasa nakwambia kijana, umetangaza vita na mimi.
Asante mzee, siwezi.
Lakini mbona umechukua uamuzi wa ghafla sana? Yaani uone utaleta matatizo katika hii familia. Wewe ulifikiria hilo?
Nakupenda sana mke wangu na nampenda mwanangu. Tutaishi. Nitajua nini cha kufanya.
Lakini umechukua uamuzi wa ghafla sana. Hem, fikiria hilo kwanza.
Nitajua nini cha kufanya mke wangu.
Bwana Ludo.
Amina sepe wagombea wabwanga, Amina na upate tabu. Waya waya Amina. Amina sepe.
Oya. Leta bia hapa.
Ah, mkubwa Jolo, wewe mkubwa sana. Yaani hapa kijijini hakuna anayekushinda. Wewe uko juu.
Leta bia hapa.
Ah, Jolo, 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 utuone ana huruma Jolo. Unajua Jolo mimi nakufagilia, yaani nakufagilia kweli wewe. Fagilia sana. Sasa endelea tu majukumu Jolo. Unafiki wewe jamaa.
Bia.
Baba, oh, baba, baba.
Simama, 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 simama. Weka bia chini. Chini hapo.
Baba,
Chini hapo. Simama.
leo umeingia mochwari leo.
Mama, simama, simama.
Baba, bia hiyo.
Simama.
Bia hiyo, bia.
Simama. Hapo, chura chura.
Nakuja baba.
Simama.
Baba, nakuja. Wewe basi. Pole pole ndugu yangu.
Chura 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 chura.
Haya baba.
Hapo, weka hapo. Sitaki kutambaa. Chura chura.
Baba Jolo. Jolo.
Wewe muda kazi unafanya una ulevu unalewa lewa.
Jolo mimi nakuheshimu. Nakuheshimu kweli, yani nakuheshimu kweli.
Haya, chura. Ati. Waski.
Ah, Jolo, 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 Jolo bia hiyo.
Chura chura. Nenda hapo. Chura chura.
Haya baba. Leo mbona shughuli leo? Baba.
Twende.
Baba.
Twende.
Bwana leo mchana bwana.
Baba naomba hiyo bia. Jolo. Hey. Mbona leo umeniamulia? Leo? Leo wewe leo mbabe wewe. Mbabe kweli wewe. Ah, wewe nuks. Wewe noma. Noma.
Huu ndio uamuzi wangu. Nimeamua kujitoa kabisa katika ulinzi shirikishi, sitaki tena. Nimeshindwa kufumbia macho jinsi wananchi wanavyoonewa. Watoto wanaumia, watoto wanakufa, zahanati hazina dawa, watoto wetu wanasoma katika mazingira magumu. Ulinzi ambao tumeuweka kwa ajili ya kutetea na kulinda mali za wananchi, lakini tatizo lake ndio imekuwa kwamba ndio inahusika katika kuonea wananchi. Nimeshindwa kuvumilia na nimeamua kujitoa rasmi. Liwalo na liwe, muda si mrefu nitaelekea mjini katika kujiendeleza angalau kidogo kielimu. Nikirudi nitaanza na nyinyi. Tuendeleze harakati za kukikomboa kijiji chetu cha Tambua Haki. Zahanati ziwe na dawa, mashamba yetu yabaki kwetu sisi wenyewe, tukiendeleza na kulima mazao mazuri ambayo tutaenda kuwauzia watu wa mjini na wapate chakula. Tumechoka kuwa tunafukua watu wa kununua vyakula kwa baadhi ya watu. Huu ndio uamuzi wangu, ndio amua, na sitaji ushauri, sawa? Sawa. Yeah.
Jamani, tumeitana hapa haraka haraka jamani. Kuna kikao kidogo, mhasibu anataka kuongea na sisi.
Sawa.
Sawa. Jamani.
Nimewaiteni, mnakumbuka zile pembejeo zilizotolewa na serikali. Sasa tumeshaziuza na fedha zenyewe ndio hizi hapa.
Kwa hiyo ulua wake ndio huo.
Yeah.
Ni pasu kwa pasu tu hapa, wala haina tatizo.
Sawa. Sasa tunagawana kama tulivyo. Lakini tusimsahau katibu.
Huyu jamaa tunamwindikiza wa nini mtoto wa kike huyu bwana? Huyu anakula kwa mume wake, anavaa kwa mume wake. Wewe unafikiri mtoto wa kike hata akipata hela, akipata mshahara unafikiri zinafika kwa mume wake?
Kula kila kitu ni mume wake.
Tena nikwambie kitu, ujue wanawake hawa akiminywa kidogo tu atasema hawana siri hawa, hawana kaba.
Tusimwendekeze sasa, sisi tufanye pasu kwa pasu, sisi tuokwepo hapa.
Gawa bwana hiyo hela.
Wewe pasu tu.
Ndugu zangu, wananchi hata kidogo tu, hata soda tu tuwanunulie hawa.
Sasa wewe kishaanza mambo yake bwana, une vipi? Hivyo wewe huna ibisi hela?
Jamani, sio mambo yake. Sio shetani wa hela, basi kama hivyo hata maji tuwanunulie.
Utakunywa kisimani.
Alafu wewe huruma yako wewe ina matatizo sana.
Sawa.
Bwana gawa hiyo hela.
Kwa hiyo mimi nagawa kama
Kwangu lakini si unajua mgao unazidi.
Wewe kila siku kuzidi wewe tu bwana.
Kwa mnatakaje sasa?
Sio kutakaje?
Mnatakaje?
Eh bwana, safari zamu yangu zidisha kwangu. Kidaraja kile pale kinatushinda kujenga, kile kidaraja kidogo tu kile kinatushinda kujenga, pesa ndio hii. Wewe kila siku kwako tu.
Bwana, hiki kibunda kijana kidogo hiki. Mimi nifikia takataa.
Fanya maarifa hayo.
Pesa mbaya.
Mimi nifikia takataa.
Naam chairman.
Vipi? Naona hatuonani.
Ah, chairman, mbona mimi nipo?
Upo lakini hatuonani.
Yaani sikuelewi kuhusu nini.
Unielewe wakati unanipiga piga chenga, naona unaniyumbisha yumbisha tu umesogea huku.
Mbona kuhusu nini sasa?
Hujui tena?
Unajua sawa, hii biashara tunafanya, lakini biashara haijaenda vizuri. Hata ukipita pale kwa dukani kwa mke wangu atakwambia biashara sio nzuri.
Nimeona dawa zishaingia pale dukani. Dawa zimetoka hapa zishakwenda pale dawa. Ukibebwa tena bebeka, sasa unatakaje?
Tatizo lako chairman, unaongea sana.
Kwa hiyo nisiongee. Ukibebwa bebeka bwana, pale dawa zishaingia. Kwa hiyo wewe mimi nipe changu tu.
Na mimi nimekwambiaje? Biashara haijakwenda vizuri.
Sawa sawa.
Ingeenda vizuri ningekuona.
Sasa nasemaje basi kama wewe hutaki sasa. Kama wewe hutaki sawa. Lakini huko sisi tunatetea sana. Na utetezi wetu sisi una mwisho kwa sababu ukibebwa ubebeke, wewe unabebwa ubebeki maana yake nini?
Kwa hiyo kikubwa unachotaka nini?
Sijui, wewe mwenyewe utajua.
Chairman, niko njoo kwanza kidogo. Unajua wewe unaongea sana. Ndio maana wakati mwingine tunashindwa mimi na kukaa kuelewana.
Sio naongea bwana, wewe ukibebwa bebeka. Na penye uzia tia rupia. Haya ndio mambo yalivyo. Ongeza 10.
Sasa nitaongeza katibu biashara yenyewe iko wapi? Chairman.
Ongeza wewe usitake haya mawe makubwa bwana haya. Sio gani?
Kwa nini sasa uje kupiga kelele hapa?
Hizi dawa zishaingia pale dukani. Unataka nini tena?
Sasa
Kuna kubwa zaidi ya hilo tena? Mali ishaingia pale. Wewe unatakaje?
tatizo lako unaongea sana, kwa nini uje kupiga kelele sasa hapa?
Na kesho au kesho kutwa nakuja kwa sababu najua kuna mgao mwingine unakuja.
Mzee unasemaje?
Mimi nasema mzee, naomba unisaidie.
Ongeza sauti siku siku unasemaje?
Naomba unisaidie kwamba nimelisikia vyakula vya kijiji vimekuja hapa, lakini mimi havikunifika kwangu.
Wewe ulikwambia kwamba vimekuja vyakula hapa kijijini nani?
Ndugu wenzangu niliokaa nao karibu, wao ndio waliopata.
Unajua mimi nilikuwa nafikiri kwamba wambea ni wanawake tu, kumbe hata wanaume. Mzee mzima kama una ndevu nyeupe unakuwa mbea.
Ukiwa na njaa lazima ufanye hivyo.
Aha, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwamba sisi kama ingelikuwa umekuja msaada kutoka serikalini, kawaida yetu sisi viongozi huitisha kikao na wananchi pamoja. Tunasema sisi tumepata hiki, tumepata hiki, tumepata hiki. Na tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Kwanza mimi naomba nikuulize unaishi wapi?
Hapa hapa kijijini nipo.
Injinia gani kupimia kiwanja wewe?
Na huyo simuelewi.
Una hati miliki wewe?
Kidogo utakipata wapi? Vijiji vyote havina miliki hapa.
Au ulikuja kwa mwanao kakutuma uje hapa, si ndio maana yake? Tuma nenda mzee.
Haiwezekani kuja tumie kwa mwanangu.
Ungelikuwa unakaa ndani ya kijiji hiki mimi ningekujua. Wewe labda unatoka ng'ambo kule, ndio nyinyi mnaojenga peke yenu kwa sababu ya wivu tu, wanawake yani wanafanya wivu. Uzee kama mnafanya wivu.
Hamna cha wivu.
Sasa mzee, nachotaka kuambia ni kitu kimoja. Kama endapo unahitaji msaada. Sawa mzee, udongo unaliwa.
Udongo? Nikale udongo? Haiwezekani kula udongo.
Basi kama uwezekani basi mimi nina kikao na viongozi wenzangu wa kiserikali. Mimi naomba uondoke mzee. Mzee nenda.
Mwanaheri, unaweza kuishi kwa amani hapa kijijini. Ila amua moja. Kuwa mpenzi wangu.
Hilo ni maiti.
Unajua mimi nimekuja hapa bwana. Baada ya kuenda paka kule kuja kufika kule nimeona nirudi tena.
Kuna jipya?
Ah, jipya lipo.
Ah, leta habari.
Unajua baada ya kugawana ule mgao na nini, nikaona kwa sababu mimi ni bosi au sio bwana? Na mimi ndio nilioidhinisha zile pesa tugawane. Nikaona bora nirudi. Siku zote bosi bwana, dunia nzima yani huwa hagawani na wale wa chini sawa sawa.
Sasa bosi, kama umeidhinisha unataka kuniambia nini?
Ah, bwana, yani ina maana yake nimekuja uniongeze kidogo mimi bosi nizidi.
Ah, bosi Hilo haliwezekani.
tena.
Kwa sababu gani? Wakati mnagawana zile pesa mlikuwa nyote pamoja. Basi wote wepo hapa.
Ndio maana nikakwambiaje, mimi kwa sababu ni bosi. Na mimi ndo nikasema bwana tugawane hizi hela. Basi unipatie kile kiasi. Sasa wale hawana haja ya kuweza kuja hapa.
Haitowezekana bosi wangu.
Kwa vipi?
Vinginevyo ukitaka wale wawepo. Kwa sababu ngoja kwanza tuligawana sawa. Tukiwa sote na wale wengine wakiwepo. Iweje uje peke yako kutaka ile pesa?
Sasa unanikatalia vipi wakati mimi ni bosi wako ndugu yangu?
Nasema hivi bosi wangu. Pesa siwezi kutoa tukiwa mimi na wewe. Vinginevyo wale wawepo.
Unabishana mimi, si ndio? Sawa, kwa sababu wakati unakuja kuomba kazi kwangu basi mikono ilikuwa hapa. Umepata sasa hivi matako yanaliambwata. Yaani unabishana hata na mimi bosi wako.
Unafikia mahali pa kunitukana, si ndio? Si ndio?
Utabishanaje na mimi bosi wako?
Yaani bosi wako amekuwa fimbo kwangu, si ndio?
Aha, sasa kumbe makosa nimeyafanya mimi, si ndio? Niliokutoa kijijini wakati unakaa unakata mkaa, umevaa kaptula tatu, tako bado liko nje. Leo unajua kuvaa misuli namna hii, basi mimi sio mtu, ndio maana yake.
Bosi ndio ukofikia huko.
Ndio maana yake ndio.
Bosi ndio
Ah, huwezi kunitisha. Maneno, mimi ni bosi wako nakwambia.
Sasa kama ndio unafikia kunitukana kiasi hicho, unanidharau kwa sababu unanisaidia. Sasa hela sitoi.
Nasema hivi, Kunibishia mimi. Wewe leo umechambia wembe.
Utanifanya nini nakwambia hivi? Wewe ukimwaga mboga mimi namwaga ugali.
Umechambia wembe.
Nyumba ya mwizi kaingia mwizi. Wewe ukimwaga mboga mimi namwaga ugali.
Kwambiaje?
Mimi unibabaishi na unitishi. Na hela sitoi nimekwambia.
Utanitajia.
Hela mimi sitoi.
Haya.
Nimekwambia hela sitoi mimi. Rudia mimi.
Utanitajia ngariba ile mkarimu wewe.
Nasema hela sitoi.
Sikilizeni basi, ripoti yao ndio hii hapa.
Ah, kwanza hizo hela weka uvunguni kidogo.
Ripoti yao ndio hii hapa. Afya na zahanati wametoa milioni 2. Elimu wametoa milioni 4. Ukarabati wa barabara yetu.
Ah, wewe tuambie jumla wameleta kiasi gani?
Jumla.
Au sio?
Sikizeni basi, jumla wametoa milioni 16.
Umeona sasa? Watu wa halmashauri siku zote wanatufanya sisi watoto wadogo. Fedha zote wameshazidumbukiza kwenye miradi. Sasa hakuna hata za akiba. Unafikiri sisi tutakuwaje hapa?
Wewe mimi nikwambie, unajua watu wa halmashauri hawa wanakuambia pangeni bajeti tuleteni, ukiwapelekea wanaleta pesa, yani robo ya ile bajeti mnawapelekea. Sikilizeni jamani, mbuzi hula kwa urefu kamba yake. Unaona? Funika kombe mwanadamu apite. Hapa ni paso kwa paso tu, mgao basi hakuna.
Sawa sawa, lakini kuna mambo hayo mawili. Jambo la kwanza, mjue kijiji changu mimi ndo kijiji mwenyeji. Kwa hiyo vitu vyote vinaanzia pale. Kwa hiyo zahanati na shule kidogo tutengeneze hilo la kwanza. La pili, mimi lazima mgao nizidi kwa sababu kwangu si ndo nani?
Hebu kwanza fanya huruma kidogo bwana mwenyekiti.
Ama kweli kila mwamba ngozi huvutia kwake. Yaani hata katika hili mnataka tuvutane hili.
Na sasa unafikiri bila kwa hivyo itakuwaje sasa?
Jamani, hii kitu tunalifanya hii jamani, tusipige makelele hapa. Kuna watu wanajiita wana harakati. Unaona? Wanaanza kumpeleleza, kumfuatilia mtu kuanzia uvunguni mpaka chooni anapokwenda na sehemu nyingine. Sasa kilichokuwepo hapa ni mgao. Kila mtu afanye chake.
Huyu bwana kazidi.
Jamani, ana hoja ya msingi tusimzuie kwa sababu vigogo wote wa wilaya wanafikia kwake.
No.
Hata na sisi tunakaa kwake.
Hebu kwanza tufikirie pesa yenyewe iko wapi hapa? Pesa iko wapi?
Gawa.
Kwa hiyo bado tunagawa kama zilivyo.
Gawa.
Gawa. Jamani, tukumbuke diwani.
Ah, huyo nini bwana huyo?
Huyu ana miposho yake huko kwenye nani, kwenye halmashauri anakula miposho
Yes, yuko kwenye halmashauri kule kila siku anachukua
Wewe
yake huko bwana.
posho kule.
kule michungo namna hii, gari nzuri, nyumba nzuri, kila kitu.
Dawa twende, dawa dawa. Dawa.
Jamani, na askari wetu hawa. Askari Joro, Joro, jua mtu wetu.
Ah. Kweli.
Buku mbili mbili.
Eh.
Mama Rudo? Vipi mkao?
Mwanangu Rudo.
Mama Rudo.
Wamemuua mwanangu Rudo wakamtupia huko mtoni. Sijui amewakosea nini mimi jamani. Pole mwanangu.
Ludo, Ludo baba, Ludo, Ludo. Ludo, Ludo baba, Ludo wapi wewe, Ludo wapi, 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 wapi baba yangu wapi? Oh, oh. Oh, oh. Ai, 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 ai.
Bwana anaenda huku
Bora. Sasa lakini tunafanya hivi vitu lakini tunazidi kuwana.
Kwani tena nikumbusha jambo la msingi hapa. Yaani mimi natafakari afu sipati majibu. Huyu mtoto mdogo hivyo anaenda kumuua katili namna ile. Maana yake nini jamani?
Sasa ndugu yangu, hebu nikwambie kitu kimoja. Maana naona chambua unashindwa kuchambua mambo. Yule mtoto kilichomponza sasa ni ile harakati za baba yake katika kuchimbua chimbua kujua ufisadi wa kijiji chetu. Ndo hali sasa maharamia wakaamua wampoteze. Ndo kilichomponza hicho.
Unajua Chambua na Tumaini nyinyi niacheni. Yaani niacheni kabisa. Yaani swala la hapa kijijini, yaani kijiji hichi kimekuwa hali sio shwari kabisa, yaani sio shwari kabisa. Yaani hapa kijijini watu hawa viongozi wamejifanya kama vile hichi kijiji yani cha kwao, yani wamekinunua, misaada ikija si nini nini mali, yani wanazikumbatia wao. Umeona bwana? Sasa leo wanatuita eti kwenye mikutano tuhudhurie kwenye mikutano. Mimi niende kwenye mkutano? Wataenda wao na wake zao. Yaani hawanipati. Hawanipati. Hawanipati.
Unajua bwana, wewe watu hapa kijijini wanakuona mlevi. Lakini leo mimi nimegundua kitu kikubwa sana na cha ziada kwamba wewe ni mlevi hata kama hujanywa. Sasa haya kwenye mkutano uendi, umemkomoa nani?
Unajua Chambua, usijifanye kama mgeni hapa kijijini. Yaani usijifanye kama mgeni kwa sababu gani? Ninapokuambia kaka, hali sio shwari. Ujue sio shwari kweli. Yaani sio shwari kabisa. Sasa hebu haya tufanye mfano sasa ndo tumeenda huko kwenye mkutano. Utazungumza kitu gani?
Sababu hata ukibahatika hata kuzungumza hicho chochote, utoe hata wazo lako, basi likionekana tu kwamba linawagusagusa viongozi, yani linawagusagusa, wanaandamana na wewe. Yaani wanaandamana na wewe mpaka kukuche, mpaka hakikisha wamekupata. Sasa ndio haya ambayo yamemuua huyu mtoto wetu. Bado sasa huyo tuona watakufa wengi. Watakufa wengi. Chezani.
Bwana Tumaini bwana, ukisikia mawazo finyu, tena yale finyu ambayo ni mgando wa mwisho, mawazo ya bwana huyu. Kweli hapa kijijini hatuna amani, hatukatai. Lakini sisi hatutokubali mtu mwingine yoyote aje hapa atupeleke anavyotaka, atuburuze anavyotaka, eti kisa tu kwa sababu zake binafsi au kwa sababu anapata kitu fulani. Hatutokubali. Sisi tunapambana mpaka dakika ya mwisho kuhakikisha kwamba kijiji chetu kitakuwa na amani.
Labda mimi nilichokiona kwamba sijali una mawazo mgando. Hicho ndo nilichokiona.
Sawa.
Lakini nikwambie kitu kimoja. Sisi hapa kijijini hatumuogopi mtu.
Sawa.
Hilo la kwanza. Alafu tunachotaka kuambia kwamba kwenye mikutano tutahudhuria na kwenye ukweli tutasema bila uoga na bila kuloga.
Nyinyi mnamjua Joro nyinyi? Joro mnamjua? Nyinyi hamumtambui Joro nyinyi. Mngemtambua Joro wala usingesubutu hata kusema eti oh, sijui kwenye nini nini nini. Tunasema si wewe unacheza nini wewe? Nyinyi mnacheza nyinyi. Nyinyi mnacheza.
Kwanza sikiliza nikwambie. Joro wewe unakaa naye mtaa wa pili hapa. Na kutuma kwake. Kamwambie hivi, tunamtafuta.
Sasa wakati nyinyi mnamtafuta na yeye anawatafuta nyinyi ili mtambuane vizuri. Na ndio mtakapotambuana sasa.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Ujumbe mfikishie Joro. Mwambie tuna kiu.
Mwambie tuna kiu naye na tunamtafuta.
Mnamtafuta.
Amefika mwisho.
Kijiji wamekifanya kama cha kwao. Yaani bora tugawane tu hela wauze.
Na kiu na Joro.
Wauze tugawane pesa basi kila mtu. Eba.
Unajua unaongea kitu cha maana kumbe hamna lolote.
No, hapo tugawane. Tu watu wauze kijiji hichi basi. Mnaona mnasumbua tu kila siku.
Ili tuweze kuwapa taarifa ya mambo kadhaa wa kadhaa ambayo serikali yenu inayafanya na tunaendelea kuyafanya. Tunaendelea na ujenzi wa soko, mabweni, na tunarekebisha maisha ya kila mwanakijiji kwa kufuatilia kwa ukaribu suala la afya zenu.
Samahani ndugu mwenyekiti. Nasikitika kukwambia kwamba huu mkutano tumeitwa kupewa taarifa. Mmeshafanya ubadhilifu wenu wote, mmeshafanya maovu yenu yote, ndio mnakuja kutupa taarifa. Sisi kama wananchi tuna ushauri wetu, tuna maoni yetu, tuna ajenda zetu, tunahitaji kupewa nafasi katika mkutano huu na si vinginevyo. Mfano mfupi tu hapa, hamna wanawake. Huu ni unyanyasaji wa kijinsia mwenyekiti. Haki iko wapi?
Wewe ulitaka ajenda zipangiwe wapi? Chooni, sokoni au kwenye mabaa ya pombe? Au ulitaka ajenda tuzipange mimi na wewe kitandani? Na kuhusu jinsia, kuhusu wanawake, huyu hapa ni mwanamume huyu.
Namshangaa.
Wewe ni mwanamume? Au unataka kuniambia kwamba siku hizi una jinsia ya kiume wewe?
Mwenyekiti, mimi naona hapa kuna tatizo moja kubwa, tatizo zito ambalo linafumbiwa macho. Hivi kwa nini tusiingize ile ajenda ya wanakijiji kuhama kijijini kwetu bila sababu? Kwa sababu hilo wimbi linazidi kuongezeka kila kukicha. Kwa nini swala hili, ndugu mwenyekiti, nalo lisiingizwe katika hizo mada?
Hivi huyu ana akili timamu huyu?
Ndio, nazo, ndio.
Mnavyomuona yuko sawa sawa huyu kweli?
Hayuko sawa.
Huyu ameamka na magongo huyu. Suala la mwanakijiji kuhama ndani ya kijiji chake, hayo ni matakwa yake. Hatuwezi kumlazimisha. Anaruhusiwa kwenda mahali popote kwa mujibu wa matakwa yake. Hilo sio swali.
Labda ulichosema kwamba mimi siko sawa leo kiakili, inawezekana mimi siko sawa. Lakini hawa wanakijiji wanaohama ni watu wenye akili zao. Watu ambao wamezaliwa hapa, wamesomea hapa, wamekulia kijijini kwetu. Na tukiona hawa watu wanahama bila sababu, lazima tujue kwamba hapa kuna tatizo kubwa.
Hivi mnamuelewa jamani? Huyu mimi nina shaka naye leo.
Namuelewa.
Unataka kuniambia kwamba basi nchi yetu yote ina matatizo? Kuanzia kijiji, kata, tarafa, wilaya mpaka mkoa. Kwa sababu mfano mzuri ni wale watu wanaoishi katika miji ya Mwanza, Arusha, Dodoma, Dar es Salaam na Mbeya. Wengi wa wanaoishi pale si wakazi wa pale. Si ndio? Sasa unataka kuniambia huko wanakotoka kuna matatizo?
Labda wengine wanataka tukubadilisha mazingira.
Sasa
Anatoka sehemu moja anaenda sehemu nyingine.
Mwananchi wa nchi yetu anaruhusiwa kukaa mahali popote ili mradi havunji sheria ya nchi. Basi.
Samahani mwenyekiti.
Haya.
Mwenyekiti, mimi nafikiri hatuna sababu yote ya kulumbana. Kikubwa kilichotuleta hapa jamani ni kuja kujadili juu ya matatizo ya kijiji chetu. Kwa hiyo labda tungejadili hilo, haya mengine tungeachana nayo ya kupiga kelele.
Unajua kijana, kati unasimama Kutoka hapo mimi nikakuona kijana mmoja ambaye una akili sana. Na ulivyoanza tu sentence yako nikajua kwamba una busara sana. Kumbe ni wale wale kasoma majina. Kwa hiyo ina maana nyinyi mmejipanga kuja kuleta fujo hapa, si ndio maana yake? Ah, mmejipanga kuja kuleta fujo? Sasa kwa namna hiyo basi kikao nimekifunga.
Sasa jamani, mwenyekiti huu dikteta sasa.
Ondokeni. Nimefunga kikao, ondokeni.
Huo sasa kituo dikteta sasa.
Joro! Joro! Joro!
Dikteta.
Joro!
Sasa huu ni unyanyasaji sasa.
Joro!
Kwa nini sasa mnatunyanyasa namna hiyo jamani?
Ondokeni.
Sio haki bwana.
Ondokeni, kikao kimefungwa. Ondokeni. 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 Ondokeni.
Na mwaka huu ninaposema damu itamwagika.
Kabanga.
Ndio mzee.
Ile kazi niliwapa vipi? Mmemaliza?
Tunasubiri jua litue ndio tuendelee na kazi.
Si hivyo tu bosi. Vifaa bado hatujapata. Tukapo tunajadili huku tukijipanga panga. Kazi inahitaji maandalizi bosi.
Mbona mnachanganya maneno, mnatafuna tafuna sana maneno. Mnaogopa nini? Na mnataka nini?
Hapana, hatuogopi bosi. Unajua hiki kijiji sote ndio tumesababisha wananchi kuhamia kijiji kingine mbali kabisa. Kwa hiyo kazi ndogo kama hii haiwezi kutupa shida, sio fanya hii kazi.
Kwani mnataka nini?
Bosi, ungetupatia angalau kidogo tukapata ule muda wa kufanya kazi yenyewe.
Kazi kwanza, pesa baadaye. Au mnaogopa?
Hapana mkuu.
Topeni 10,000 10,000.
Ewa.
Kamisheni kazi.
Hapo bosi umenena. Hizi kazi hatari zinahitaji kidogo mtu kitu mfukoni au vipi jamani?
Mwanaeli, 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 Mwanaeli.
Vipi Chambua?
Msiba.
Msiba? Swala la michango tena hii.
Yaani kusikia kuchanga ndio hapa. Mchango hiyo.
Michango maana na hivi hali zilivyokuwa za mkunga. Nini tena? Eti Mwanaeli, mbona vitu hivi unafanya marekebisho?
Wameniibia.
Eh?
Wameniibia vitu vyangu. Sasa ni mahusiano. Wameiba kila kitu.
Sasa jamani.
Wamevunja vitu vyangu vyote.
Sasa jamani, sasa Eh?
Hii sasa. Hii. Kumbe huu wizi haukuanzia hapa na huu uharibifu haukuanzia hapa. Sasa ndo napata taswira.
Unamaanisha nini?
Hivi vitu vimeanzia nyumbani kwangu jana usiku. Nimevamiwa, watu wamevunja nyumba nzima, nyumba nzima iko chini ninavyokuambia. Nimeibiwa kila kitu, hasa ile basikeli yangu nayoitegemea. Kila kitu kimeibiwa. Na hapa ninavyokuambia, mguu huu umetoka kutoa taarifa kwa mtendaji. Hawa watu ni wanyama sana hawa watu. Watu waonevu. Kila siku wanatuonea sisi, hebu angalia, wanatuulisha nyuma kimaendeleo kama hivi. Tunaibiwa.
Tumaini, mimi kuna kitu nimefikiria. Hili jambo ambalo linatupata kijijini, wala tusihangaike kuumiza vichwa. Mtendaji wa jambo hili ninavyohisi mimi,
Joro?
Joro.
Joro huyu huyu namzungumzia. Huyu. Swala lingine unajua sio swala la kulifumbia macho hili. Sio swala la kunyamazia. Tutaendelea kuwa wanyonge hivi mpaka lini? Swala lingine ni lazima tupaze sauti. Kila siku Joro tu, tutaendelea kuonewa na Joro tu kila siku Joro. Eh? Sio swala la kunyamazia hili. Swala hili lazima liwe wazi na lazima sauti zipae. Tutaendelea kuwa wanyonge na kijiji kimepoteza dira, kimepoteza mwelekeo. Tukuwa wanyonge mpaka lini?
Kazi yetu katika kamati hii ya haki za binadamu na mazingira ni kuhakikisha kwamba tunatafuta usawa, tunatafuta haki na kulinda rasilimali zetu, tuna maisha bora katika hiki kijiji. Kwa sababu hatuwezi kuwa tunakaa tunatizama tu kwamba maendeleo hapa kijijini yanakuwa duni. Na yataendelea kuwa duni kwa sababu huduma zenyewe zipo hapa hakuna. Tunashindwa kupewa taarifa juu ya mapato na matumizi. Wanafunzi wetu mashuleni hakuna vitabu, zahanati hakuna dawa, uchafu, soko baya baya sana. Mashamba yetu hayo ndio yanauzwa kwao, si ndio wenye fedha zao.
Mimi lakini labda niulize tu swali moja. Hivi tutafanyaje sasa ili kupata hiyo haki na ukweli? Eh? Kwa sababu hata tukitazama kwa mfano haya mabweni ya watoto wa kike yote hata hajakamilika kabisa. Lakini tukiuliza kwenye vikao vyao mara sijui nini nini, hadithi tupu na hakuna hata tunachokielewa.
Mateo, lazima tuipiganie haki. Lazima tuipate haki yetu kama wananchi. Na hili hatuwezi kulifumbia macho. Lazima tujue hao akina Kigogo hizo pesa wanazipeleka wapi. Lazima tujue hiyo miundo nini miradi walioiweka ni iliyopangwa inafanyika vizuri kijijini. Lazima tujue, je, hiyo iliyopangwa kufanyika katika vijiji inaenda sawa na maisha ya wananchi? Hili ndio moja ambayo sema.
Jamani, kuna swala mimi linaniuma. Kuna swala linanichoma kweli kweli. Nachoambia, usiku wa kuamkia leo hii nyumbani kwangu kumefanyika uharibifu wa hatari. Watu wamevunja nyumba. Na hapa mnapoona kile kibasikeli changu, ile basikeli yangu nayoitegemea imeshaibiwa. Imeibiwa basikeli.
Tumaini, taarifa zako tunazo. Lakini je, umewasiliana na ofisi ya mtendaji?
Mapema. Nimetoa taarifa mapema sana. Lakini angalia jibu lililonipa. Wananiambiaje? Hayo ndiyo matokeo ya wanakijiji kutoshiriki katika ulinzi shirikishi. Hilo ndio jibu lake.
Hebu angalia, huduma duni kwa wanajamii, usalama wa mali na raia hakuna, ni uonevu, unyanyasaji tu.
Embe wewe.
Nilijua joka.
Nyoka adondoke mzito hivi. Angekuwa mrefu.
Angedondoka kiusawa.
Mimi nilijua wenyewe wameshakuja kuchukua chao.
Hawa watu wa ulinzi shirikishi.
Nilijua ndo hao sasa wamekuja kuchukua. Na maana yake nyoka hawezi kudondoka duara. Angedondoka hivi mshazali.
Kama anaogelea. Anajua jana amechukua basikeli, leo ndo amekuja kunichukua mwenyewe. Ulinzi shirikishi. Hawa watu hawa.
Sasa bora hii tungekaa kwenye mnazi sasa.
We.
Zinaangukaga. Kama nilivyosema, tunatoka ofisi za haki za binadamu, tunaomba ushirikiano wenu.
Ushirikiano uko aina nyingi tu. Sasa nyinyi mshirikiano aina gani mnaotaka nyinyi?
Tuelezeni.
Samahani kidogo kwa kuwakatisha. Unaweza ukatufahamisha kuhusiana na ni miradi gani hapa kijijini mmeipa kipaumbele na haswa kwenye mwaka huu wa fedha?
Miradi? Mbona miradi mingi tu?
Miradi iko mingi sana. Afya,
elimu.
Unaona bwana, masoko, miundombinu,
kilimo. Yaani miradi inaenda vizuri.
Na yote miradi ya maendeleo hiyo.
Mmeongelea swala la afya hapo. Vipi kina mama kwenye zahanati zetu hizi za kijijini hapa? Wao wanapata huduma lakini huduma yenyewe wanalipia. Wanalazimika kulipia. Wakati matangazo ya serikali yanasema kwamba kina mama wapate huduma bure.
Kiufupi, hatuna taarifa zozote Katika hii ofisi yetu ambazo zinaonyesha kwamba wanawake wanalipishwa. Hawalipishwi kabisa. Hebu fikiria juzi mama nani pale, unaelewa mama Chanja pale. Kaenda kujifungua na mimi nimemsaidia mwanzo mwisho. Hajalipa senti 5, kapata huduma bure. Sasa wewe hilo swala umetoka nalo wapi?
Na vipi swala zima la usalama na ulinzi? Maanake wananchi wanalalamikia sana amani. Ili swala yenyewe mnalionaje?
Wanakijiji wenyewe hawataki kabisa kuhusu swala zima la ulinzi. Tena ulinzi shirikishi hawataki kabisa.
Yaani hawataki, sasa tufanyeje?
Wao wanachokizungumza kwamba hivi hawalipwi, hawajapangiwa fungu na serikali. Wakiumia watajiuguza vipi?
Sasa si tugombane na wanakijiji? Haiwezekani.
Sawa. Naomba mtuandalie taarifa fupi ya mapato na matumizi ya kijiji ya mwaka mwisho wa fedha wa serikali.
Nini?
Tunaomba mtuandalie taarifa ya mapato na matumizi ya kijiji ya mwaka mwisho wa fedha wa serikali.
Mheshimiwa, hawa watu umewatoa wapi? Hatuelewi kabisa wametokea wapi. Haya, wamekuja kutukagua wao wakina nani? Mimi naona
Hapana, hapana, hapana. Wewe usiondoke. Siku zote mwenye nyumba mkimbie mpangaji. Wewe usiondoke, kaa chini.
Mimi mheshimiwa nakaa kwa heshima yako.
Wala usihofu, sisi hawatushinde.
Nakaa imada ibadilike, tuzungumzie swala lingine.
Sawa.
Sawa?
Usihofu, usihofu.
Mtu hawezi kutoka huko hapo anataka mapato na matumizi. Zungumzieni swala lingine.
Hivi nyinyi mmetoka wapi? Nyinyi hamna kazi eh? Sasa nyinyi kama hamna kazi, rudini nyumbani kwenu huko. Mkifika nyumbani kwenu chukueni majembe mwende mkalime huko mashambani. Msije hapa kupotezea muda wetu bure sisi. Watu tuna kazi chungu mzima kwa ajili ya maendeleo ya wananchi kule.
Asanteni, ila tutahitaji taarifa ya mapato na matumizi mapema sana. Asanteni.
Karibuni sana. Karibuni.
Unajua wana matatizo. Hao wana matatizo.
Hapa nasema kuna mtu, kuna kimbelembele hapa.
Wametumwa watu hao.
Aha. Ija. Vipi kwema?
Kwema, nini habari?
Mbona huku?
Bwana, si unajua mchakato wangu wa nyumba. Na mchakato wa nyumba rafiki wangu kila nikihangaika wapi?
Sasa wewe unatafuta nyumba kwa wenyeji?
Nitafanyaje? Nilishafika paka kwa afisa mtendaji. Lakini nikaambiwa tatizo hili bwana sio tu kwangu mimi peke yangu, karibia walimu wote yani hapa.
Alafu mimi nilihisi kwamba hili swala ni la sisi walimu wa shule za msingi. Kumbe hata nyinyi wa sekondari pia.
Wapi, limekuwa tatizo moja zito sana. Hivi nilikuwa natoka hivi naenda kumcheki jamaa hapa kidogo. Naye alijaribu kuniambia masuala hayo hayo, ndo nataka nikamsikilizie ikoje.
Sasa cha kufanya mimi nilitaka niingie kidogo hapa ndani hapa angalau nipate kinywaji kidogo mbili tatu Sasa wewe kwa sababu umechoka na hili swala kidogo ukipata mbili tatu hapo huwezi kukaa kuwazawaza mambo kama hayo. Wewe twende kidogo ukapate.
Hapana mwalimu, ngoja niende kidogo nikamwone huyu jamaa. Maana hapa akili yangu yote haifanyi kazi kuhusiana na swala la nyumba.
Bwana, twende bwana. Ticha. Njoo bwana, piga hata mbili tatu. Wewe ukipiga mbili tu mawazo kama hayo huwezi kuyafikiria tena. Bwana.
Ila bado mapema jua sasa hivi.
Njoo bwana. Angalau moja kidogo.
Bwana, swali mwetu. Walimu.
Naam.
Njoo.
Njoo mle raha.
Naam.
Raha iko hapa.
Shikamoo.
Marahaba. Jambo.
Jambo, hali vipi?
Salama.
Ndio, ndio.
Jamani, ukikuta barua fungua, soma.
Kweli.
Ukikuta chungu kimefunikwa, funua, kula. Karibuni pale.
Asante wazee, nyie endeleeni tu bwana.
Mhudumu, hebu leta tano kwa kila mwalimu hapa.
Wazee endeleeni tu, msijali bwana, endeleeni.
Mhudumu afanye sita sita kwa kila mtu. 12 tunawapa kila mtu
sita. Kaa.
Kaeni chini, mhudumu 7 7 kwa kila mtu pale.
Kaa chini. Unajua walimu nyinyi ndo mnatufurahisha furahisha, mambo yanaenda na sisi mambo yetu yananyooka. Mhudumu 8.
Unajua walimu nyewe mnatakiwa muishi maisha kama haya. Kwa sababu nyewe mna heshima zenu na hadhi zenu.
Ndio.
Sio mnakwenda kwenye mataputapu kule mapombe ya kienyeji kule, alafu kimpitia mtu karibu, harufu utafikiri unajisaidia haja kubwa. Unaona bwana? Wewe mhudumu, fanya haraka. Yaani hizo bia 10 hizo.
Mimi nasema
ukichelewa faini yako.
Nasema
nakwambia mwaga zote chini alafu ninakulipa vile vile.
8. 8. Bili yangu. 8.
Ponda mali kufa kwaja. Au sio bwana?
Haya ndio maisha.
We kijana, we. Njoo. Njoo. Nakuita wewe, njoo.
Ila haipendezi kuniita kama hivyo.
Mimi sio wewe, mimi hata baba yako namuita hivyo. Hivi nyinyi nia yenu nini hasa? Hicho sijui kitume chenu, sijui kamati yenu, sijui mliounda, sijui nini ya haki za binadamu, sijui na nini, sijui nini.
Yes, kwa ajili ya kutetea haki za wananchi.
Hivi mnafahamu kwamba mnataka kuua familia za watu? Watoto wangu, wajukuu zangu na familia yangu kwa ujumla. Unajua kama inategemea hii kazi?
Lakini sasa kama ni hivyo mnamchalitambua hilo. Natakiwa kula na wananchi.
Kula na wananchi hivi, si ndio wananchi wenyewe, si ndio sisi? Unataka wananchi gani?
Wewe unajua kama serikali kuu inatoa mafungu makubwa sana yaletwe kwenye vijiji na kata zake. Alafu matokeo yake hazitendewi haki. Mwisho watu wanalaumu nini? Wanalaumu serikali kuu, wakati nyinyi mpo na ndio mliopewa yale mafungu.
Sasa mimi nikwambie, msipoacha hizo harakati zenu hizo, mjue mtapata matatizo. Nikwambie, kuna watu wamekuwa machizi, kuna watu wamekufa, kuna watu wanaumwa wako vitandani, sio kwa amri ya Mungu, kwa mikono ya watu. Sasa ninyi kama hamjitaki, endeleeni. Ndio ninavyokuambia hivyo.
Ulichokisema, unachokizungumzia kuhusu swala hilo, hilo mnakosea. Hamwezi nyinyi mkawa mnakula vitu alafu leo mje mwanze kutunyanyasa. Mnatunyanyasa sisi kwa sababu gani? Mnataka kutenda maovu tena mnamkosea na Mungu. Na Mungu atakapokuja kulisimamia hili mtazidi kudhurika. Mnatutendea maovu nyinyi, mnatendea maovu hata wananchi. Leo unaponitisha namna hii, kwanza siko peke yangu, siko peke yangu. Mnanyanyasa wananchi, mnatunyanyasa na sisi. Eti kisa mtaturoga, mtaturoga. Sirogeki. Nimeshasema sirogeki. Kama mko tayari kuniroga nirogeni, lakini sirogeki. Lakini nijue pia mtakapotaka kwenda kulogea ni wapi? Ni wapi ili na mimi nijipange? Kwani sina ndugu? Hata nikiwa chizi ndugu zangu watajua atakachofanya. Mtaghadhibika, mtapata tabu maishani. Mungu hawezi kuwaacha mkaniangamiza. Mniangamize leo lini? Leo lini?
Mume wangu nimechoka.
Twende bana, twende.
Kweli mume wangu mimi siwezi tena, nimechoka, naomba nipumzike.
Hata umechoka hapa, tuko porini, wewe umechoka, tutafanyaje sasa?
Yaani bora hata ningepata maji ya kunywa kweli
Mama Ludo huku porini maji ya kunywa nayatolea wapi huku?
Basi niache nipumzike kidogo.
Twende bwana, hebu twende, twende, twende kusaidia. Twende, nyonga.
Ndio tumeanza kukimbia jamani, mimi mwenzio nimechoka.
Sasa kwani mimi napenda,
Unajua mama nini? Mimi mategemeo yangu baadaye kuja kuwa rais.
Vizuri.
Umeona mama? Alafu nikishakuwa rais hapa kijijini kwetu kote hizi barabara hizi zote nazizungushia lami.
Mimi najua baadaye unataka kuwa dokta labda ili utusaidie na madawa, kumbe unataka kuwa rais.
Nikishakuwa rais mama, nitahakikisha yani hawa madokta wanaotunyima dawa nitawasimamia, alafu wazee wote hapa kijijini nitawatengenezea maisha mazuri. Yaani nataka yani kuweka peponi vile mama.
Kama kweli unataka kuwa rais, inabidi usome kwa bidii. Maana kuwa rais sio kitu cha mchezo mwanangu. Sawa?
Ndio mama, nasoma kwa bidii, ila walimu wenyewe wanatukatisha tamaa.
Jitahidi hivyo hivyo, unafikiri utafanyaje? Na mazingira ya kijijini kwetu unajua yalivyokuwa magumu. Yaani wewe soma ili tufaidishe sisi wazazi wako. Nadhani babako atafurahi sana.
Yaani leo mama hata nisijali.
Babako atafurahi kama nini?
Jirani sasa unajua wakiona tunakula visamaki na vibua udenda unawatoka. Kwa hiyo umesema ukikuwa unataka kuwa nani?
Nataka kuja kuwa rais baba.
Anasema akiwa rais atatengeneza hizi barabara zote.
Ulete maendeleo hapa kijijini. Tena kabla wewe kuwa rais, nitaanza mimi.
Baba.
Tulete umeme hapa, tusishie kuona mjini tu. Sasa inabidi ukazane na masomo mwanangu.
Lakini baba, unajua shuleni walimu unajua wanatukatisha sana tamaa na kusoma.
Wewe usikate tamaa mwanangu. Imradi unajua unataka nini, wewe soma kwa bidii.
Kweli wewe jitahidi na masomo. Maana yake ukiacha kukazania masomo utakuwa kama mama yako. Yale amua olewe. Na mimi kipindi hicho niko mtanashati. Akaamua olewe na lakini kipindi hicho ulikuwa unakuja na pensi yako nyeusi.
Bwana ndio nikae na mume wangu. Umeona babako alikuwa mchokozi?
Kama hii aliyovaa Ludo.
Hata utani wako anajua.
Kaptula nyeusi.
Mboga nzuri eh?
Mke wangu wewe kwa kupika.
Mama. Hivi mama, kwa nini watu hapa kijijini wanatusakama sana?
Mwanangu, mimi nadhani unaonyesha kama sana kwa sababu babako anapenda sana haki. Alafu hapa kijijini wamegawanyika makundi haya mawili, wanaopenda haki na wasiopenda haki. Kwa hiyo akitokea mtu mmoja anapenda haki, yani lazima wale wasiopenda haki wamuingilie. Si unanielewa?
Ndiyo mama. Najua sana kama baba anapenda haki. Basi na mimi lazima nifuate nyendo za babangu ili niweze kuwasaidia wananchi hapa kijijini kwetu.
Mimi nafurahi sana mwanangu ukipenda haki. Wala si yani sikupingani na wewe. Lakini hayo ni mambo ya watu wakubwa, wewe hufai kuingilia. Unaweza ukajisababishia hata matatizo hata ukafa. Usiingilie hayo mambo kabisa.
Mama, ni bora mtu ufe kuliko haya maisha tunaoishi hapa kijijini. Maisha gani hasa mama tunaoishi hapa kijijini?
Usiongelee kabisa swala la kufa. Unamaanisha nini afadhali ufe? Au mambo nishakwambia watu wakubwa, achana nayo. Si unanielewa? Au mambo ya haki mwachie baba yako. Kama unataka kulala na mimi njoo lala na mimi hapa. Au mambo yako ya haki ya nini mwachie baba yako.
Hata silali.
Mama Ludo, wanakuja, twende. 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 Mama Ludo. Mama Ludo. Mama Ludo.
Mama Ludo.